Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. Tunamshukuru huyu Mungu wetu ambaye ametuneemisha. Kama unaona tunaongea kwa kicheko, kwa tabasamu kama hizi, ni kuangalia wapi tulikokuwa na sasa tuko sehemu gani. Kama tulikuwa dhambini, lakini leo tuko nuruni, tumetoka gizani, tunasema jina la Bwana libarikiwe. Bila kwenda mbali, angalia kichwa chetu kiko hapo, kinasema kiwango cha kuwa rafiki wa Mungu. Ili niwe rafiki wa Mungu natakiwa niwe na viwango gani? Sio kila mtu ndiye rafiki wa Yesu, sio kila mtu ndiye rafiki wa Mungu. Na ili unielewe, naomba nikupe mfano huu. Unawaona watoto wachanga, watoto wadogo wanapokuwa wanacheza pale nyumbani kwako, utakuta walikuwa wanacheza wengi mpira, lakini walipomaliza lile lote kundi ni watu ambao wanacheza kwa pamoja. Lakini baada ya pale utakuja kukuta wanakuja kutokeza nyumbani kwako ni wawili tu. Mwanako jina lake ni Joni, anakuja na rafiki yake anaitwa nani? Bwana Kiza. Wanafika, wananawa mikono, wanaanza kula ugali. Mbona walikuwa kundi lote lile mpaka waje wawili tu huku, kulikoni? Hapana. Wale wengine wote ndio ni wenzake wa kucheza cheza naye, lakini rafiki ndo huyu ambaye amekuja naye mpaka nyumbani. Hata binti yako najua hilo uliwahi kuligundua, na sio binti yako tu, na wewe mwenyewe unajua. Kanisani mnaweza kuingia watu wengi. Shemasi yule bawabu anahesabu watu kwamba tuko watu karibia kama mimi hivi. Sisi mabawabu ambao tunakaa kanisani, ndo kazi yangu mimi, bawabu sana, naipenda sana hii kazi ya kina Stefano, ndo kazi yetu sisi. Sisi mabawabu tunaingiza watu, tunawapanga, weka taratibu kanisani mle. Lakini utaona lile kundi lote mlihesabu watu waliingia 200, 700, 2000. Lakini unaangalia, mbona huyu mme wangu yeye hapa nyumbani anakujaga tu na fulani, kipindi waumini ni wengi? Hamna. Wale wote ndio ni waumini, lakini aliyekuwa rafiki wa mme wangu ndiye huyu. Ndio maana wako na kuwa pamoja kila mara, siri zao huwa wanaambiana. Huyo ndiye rafiki. Yesu alikuwa na 12 akapanda nao mlimani, lakini kuja kusema kwamba waliokuwa rafiki walikuwa wengine kama wangapi tu hivi kwenye vidole vya nani, hesabu ya vidole vyangu hapo, kwamba hawa watatu, hawa wawili, huyu mmoja ndiye kaitwa rafiki. Sasa mpaka wale wawe marafiki walifanya nini? Wengine wakasemekana kwamba Yohana aliyekuwa analala kifuani pa Yesu. Mungu akubariki, kwa sababu leo tunaenda kuangalia sehemu nzuri sana ambayo naipenda maishani mwangu. Pokea na wewe hii kwa dakika hizi fupi ambazo tutakuwa nazo, itakusaidia sababu inatoka kwa Mungu. Vya Mungu huwa vinawasaidia watu wa kiroho, na wale ambao sio wa kiroho sana huwa haviwasaidii. Basi tuangalie sasa ni mambo yapi yanamfanya mtu mpaka aitwe rafiki wa Yesu, mpaka niitwe rafiki wa Mungu, ni mambo yapi? Tena ngoja nikuambie habari ya rafiki. Mnaweza kuwa kundi lote, ebane, ni marafiki tu ndio wanaambiwa zile siri za ndani. Je, hautaki na wewe leo upate vitu ambavyo vitakusaidia kukusogeza uwe rafiki wa Yesu ili uweze kujua siri za ndani? Walishindwa kutoka kwenye mji siku ile pale, wakasema kwamba kama mji huu unaweza kuharibika, ndio sawa, lakini hakika hatutakosa kumwambia rafiki yetu asije akaungulia kwenye mji huu. Wakaenda wakamwambia, toka na familia yako, maana mji huu unaenda kupigwa kiberiti. Huwezi kuambiwa siri wewe kama sio rafiki. Marafiki tu ndio wanaambiwa siri zile za ndani zaidi.
Twende. Ni vitu vitatu nataka tu niongee na wewe vitakavyokusogeza mpaka uchukue level, kiwango cha kuwa rafiki wa Mungu, aiza wa Yesu. Wale walioitwa marafiki wa Yesu au wa Mungu hawakubahatisha kwamba walilala tu hivi na kuamka na wakawa marafiki. Hapana, kuna vitu vinatakiwa kufanya ambavyo hao wengine hawafanyi. Ndivyo vitu gani? Ni vitatu tu, sio mbali. Jambo la kwanza mpaka uwe rafiki ni mtu ambaye anamtafuta Mungu kwa bidii sana. Zaburi 105 mstari wa 4. Zaburi 105 mstari wa 4 unasema kwamba mtafuteni Bwana kwa bidii, utafuteni uso wake. Haisemi kwamba mtafuteni Bwana, mtafuteni Bwana kwa bidii, utafuteni uso wake. Ina maana marafiki, mpaka uwe rafiki ni kile kipindi cha kwamba mitume wote wako pale, baada wakimaliza tu pale wanamaliza tu wenyewe kumaliza, kila mtu anaenda kwao. Lakini kina Yohana baada ya pale wakaendelea tena kumtafuta Yesu faraga, kumuuliza mambo mengine ya ufalme. Yesu akasema, hawa unaona wanavyokuja karibu yangu baada ya wengine kusambaratika, hawa baada ya wengine kutawanyika kwenda makwao kula na kunywa na kuoga na mengine, hawa marafiki wananitafuta kwa bidii. Sasa wewe kanisani kila mtu anaingia, tunajua sote tunaingia pale saa 4 asubuhi, tunarudia saa 6, saa 7 manyumbani kwetu. Wengine wanaenda mchana, wengine wanarudia saa fulani. Tunaishia pale. Sasa baada ya pale wewe unamtafuta Mungu vipi? Sawa, tunafanya wote ibada kwa pamoja, lakini baada ya haya mambo ya pamoja wewe unafanya lingine lipi la faraga? Marafiki wanafanya mambo mengine ya faraga. Baada ya yale yanayofanywa na kundi, wao hufanya mengine ya faraga. Kuta mtu anafunga vifungo anamtafuta Mungu. Mtu anakaribia Biblia, anasoma Biblia. Wewe hukuaje na muda wa kusoma umtafuti Mungu? Hauna muda wa kupiga magoti kwamba ngoja niingie sasa faraga kutafuta huyu Mungu tuliyemuomba kwa ujumla na watu wote, lakini naenda sasa faraga. Mungu akubariki wewe ambaye unaendaga faraga kumtafuta Mungu nje na yale maibada mnaofanya yote ya maombi, yale yote ya kanisani, lakini unamtafuta Mungu faraga. Mungu akubariki sana kuendelea na moyo huo. Kiwango cha kwanza ni hicho. Jambo la pili ni kutii. Marafiki siku zote utii mpaka Yesu anasema yes, ndio. Yohana 2 mstari wa 5. Yohana 2 mstari wa 5. Tena narudi Yohana 2 mstari wa 5. Unasemeje? Kwenye harusi ya Kana, Maria akawaambia hivi, mtakaposhika ili sharti nitakalowapeni, basi kila kitu kitakuwa sawa. Mama, tuambie sharti lako ni lipi? Eti lolote atakalowaambia fanyeni. Hizi ndo habari za mtu mwenye kujua kutii, kwamba chochote ambacho Yesu alisema tutii, chochote alichokataza ni tii. Tena wangilipima kujivuruga wale wa jamaa zile, ile protocol ya harusi ya Kana, wangipima kujichanganya, wangiliona pale, wangelikunywa supu pale, sababu formula ya Yesu ni ngumu, amri zake ni ngumu. Sasa anakuambia utii, timiza yale ambayo amesema. Anawaambia chukueni maji mmuweke kwenye yale mabarafu yale. Ina maana ile mabeseni yale ambao ndo wanawekaga maji ya kunawisha watu kwenye miguu.
Yeye anasema kwamba wekeni humo. Sasa wangeliangalia mila ya Kiyahudi, waangalie taratibu zao, huyu mtu anatuambia nini? Lolote atakalowaambia fanyeni. Mamake Yesu aliacha hiyo siri tu kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Sasa wewe, Mungu amesema mambo mengi, unatimizaga mangapi jamani? Huko na yale ambayo unaona haya ndo kidogo haya yako ni mepesi nitayatimiza, mengine unayaacha. Na umeambiwa lolote atakalokuambieni timiza. Kama umeambiwa sehemu ya 10 ende mahala fulani, ipeleke, timiza. Kama umeambiwa kwamba hutakiwi kuchukua mke wa rafiki yako, hacha. Kama umeambiwa hutakiwi kuteta, hacha. Tii. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Hilo andiko tayari mmeshalipata. Yes. Na jambo la tatu ambalo nataka niishie kwalo jioni hii ni nini? Ni kujishusha. Ukitaka uwe rafiki wa Yesu, ujishushe. Maana wanaojishusha ndo wana uwezo wa kufanya nini? Wa kuomba msamaha. Wewe huwezi kutubu dhambi zako kwa sababu una kiburi tena kibaya sana wewe. Mwenye kiburi hana muda wa kuungama dhambi zake. Mwenye kiburi hana haja ya kusema kwamba nimekosea. Kiburi kinajaa, anasema niko fiti hapa, niko vizuri, wala sijamkosea mtu. Kiburi kibaya sana. Kiburi kinakwambia nitaungama kwa nani huyu ajue mambo niliyofanya, na anaweza kuja kunidharau. Maana kwao wanafikiri kuungama, kutubu ni kujidharaulisha. Ndo habari ya watu ambao hawana hali ya kujishusha. Kiburi hakiwezi kukuruhusu wewe kuungama wewe. Wenye kiburi huwa waungami, wanaungama wenye kuwa na moyo wa kujishusha, tabia ya kujishusha. Ndo watu ambao wanaungama. Na wewe mwenyewe si unajua siku ile ulitaka kutubu, moyo unakwambia wanaweza kukudharau hapa bana. Wanaweza kukudharau hapa. Jua ndo moyo wa shetani huo, moyo wa kiburi. Wafilipi 2:8. Wafilipi 2:8 anasema Wafilipi 2:8 anasema ya kwamba hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama jambo la kushikamana nalo. Ngoja niame nene moja kwa moja kwa 8 kule. Wanasema kwamba akajishusha mpaka mauti. Yeye ambaye alikuwa ni Mungu hakuona kule kuwa Mungu. Sasa wewe ngoja kwanza. Hivi unapofanyaga kiburi unashindwa kutubu, unajionaga uko nani kwanza? Uko nani wewe? Kawewe yaka ambaye mbu tu, mbu anakusumbuaga, huyu mbu anakutwangaga malaria kitandani pale hoi, mdomo mpaka unakuwa pembeni hivi. Umeshikwa siku ile na kuhara, umehara mpaka watu wanakuwa na kutoa mavazi. Sasa kiburi chako kiko wapi? Wewe ambaye tu mbu, huyu mbu anakusumbua, alafu unajifanya kama mbabe hivi, kama unajua sana. Sikia habari ya Mungu, aliona si vema, akashuka. Na ni hapa ambako huwa nampenda Mungu wangu zaidi. Sijui kama kuna andiko kwenye Biblia inayozidi hii. Haiko. Sijui kabisa. Andiko kama hili halipo kwenye Biblia. Kama kuna andiko kombora ambalo tunalo kwenye maandiko yetu, ndio hilo, ya kwamba hakuona kung'ang'ana. Ngoja nishuke. Bwana, ngoja nikwambie, kuomba msamaha ni jambo la hekima. Sifikiri ni ujinga wewe. Walio na hekima tu ndio wanaweza kutubu.
Moja kati ya dalili ya kukuonesha kwamba hauna hekima ni kukataa kutubu kwako. Tena Mungu akupe moyo wa kutubu, ujishushe ili uwe rafiki wa Yesu. Usifikiri mle kanisani kila mtu ni rafiki wa Yesu kule kwenye maombi yenu kule. Hamna. Kuna marafiki, na marafiki ndio wanajua siri za ndani. Kwa sababu gani wanasoma Biblia? Kwa sababu gani wanaomba? Kwa sababu gani wamejisogeza karibu na Mungu? Hatutaenda mbali, somo letu ndilo hilo. Kiwango cha kuwa rafiki wa Mungu ni kipi? Tumesema moja, kumtafuta Mungu kwa bidii. Mbili, kutii, na tatu, kujishusha. Mungu akubariki na uwe na jioni njema. Amen.